Yatakuwa aidha ni mazuri au ni mabaya. Kwa vyovyote utakavyoyakuta hayo ni yako mwenyewe, na itabidi ukabiliane na hali unayostahiki. Na ndio maana aya ikamalizia faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kwa hakika mtu kati yenu atakayeepushwa na kuingizwa motoni na akafanikiwa kuingizwa peponi. Zuhziha sio zahzaha, wa udkhila sio wadakhala. Matokeo utakayoyakuta ni kazi uliyoiandaa mwenyewe, lakini taufiki ya mambo yote iko kwa Allah al-Khaliq, muumba. Kwa hivyo ndo maana panatangulizwa sana katika hutuba zetu za Ijumaa taqwa Allah, kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kuheshimu na kufuata taratibu zake. Wanaweza wakafanya watu amali njema zilizoagizwa katika Qur'ani, kitabu cha Allah, kazisimamia mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watendaji wakafanya amali moja, kwenye matokeo wakatofautiana. Mwingine kazi yake ikakubaliwa na mwingine kazi yake ikakataliwa. Na hata hao ambao kazi zao zinakubaliwa au amali zao zinakubaliwa wanatofautiana katika ufanisi. Wengine wakapata the highest score na wengine wakaja kwenye viwango vya chini, kama tunavyoona matokeo ya mitihani yetu ya duniani. Darasa moja, wanafunzi mwalimu wao mmoja, masomo ndo yale yale, lakini siku za mtihani unakuta wanapangiliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka mwisho wa roli ya darasa. Kwa hiyo na kwa Allah ndiyo mambo yako hivyo hivyo. Aya hii kwa kuizingatia kwa umakini ina mafunzo muhimu sana kwetu. Kila mmoja akakae kwa utulivu, aipitie mwenyewe, halafu kama atakuwa ni mwenye mazingatio kuna kitu atajifunza. Wale Waarabu wajinga walioishi wakati wa ujahilia, Allah akawapendelea kwa kuwapelekea mwalimu mtume wa Allah atakayewabadilishia mazingira, awatoe kwenye viza awapeleke kwenye nuru. Walikuwa wanaambizana, akisha kufa huyu, hili jambo alilokuja nalo halina mwendelezaji, tutaendelea na mila na utamaduni wetu na ibada zetu na dini zetu. Wanamtarajia kufa mtume wa Mungu, kaja kwa manufaa yao wenyewe, lakini bado wakaendesha ushindani na upinzani dhidi yake. Maneno ni mengi yamesemwa na watu wapinzani wa mtume kwa nyakati tofauti, na zikaja aya tofauti kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam asiumizwe sana na maneno ya hawa watu mafedhuli. Mojawapo ya aya zilizokuja kumliwaza mtume kwa sababu anasikia maneno ya kutishiwa amani, kutangaziwa kifo, ni hii. Akamwambia, kama wewe wanakutegemea kufa, hakuna mtu anabaki milele duniani. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi iliyo hai leo itaonja mauti. Mwema hufa na muovu hufa, mwanamme hufa na mwanamke hufa, tajiri hufa na fakiri hufa, msomi hufa na mjinga hufa vile vile, mjanja naye hufa na yule mzembe hufa vile vile. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu ataonja kufa. Huu ni mlango kila mtu lazima atapita. Hichi ni kinywaji kila mtu lazima atakunywa. Lakini kufa sio mwisho wa safari. Kufa ni kuondoka hapa kwenda mahala pengine. Kama ulivyoanza kuumbwa, umeumbwa tumboni kwa mama, Ukaishi maisha yako ya tumboni kwa mama baada ya kukamilika kuumbwa na kupewa roho, umekaa mle hali ya kuwa ni kiumbe hai, unakula, unakunywa, unapumua, unakwenda haja. Lakini kwa mazingira yako ya wakati ule, yale ndo yalikuwa maisha sahihi ya pale mahala. Ulipozaliwa na kutoka tumboni kwa mama kuja duniani ukiwa hai, yote uliyoyafanya tumboni na hapa duniani uliyafanya, lakini pamebadilika mtindo. Maisha yako ya tumboni kwa mama kuna vitu vimebadilishwa ili ukope na maisha yako ya hapa juu ya mgongo wa ardhi. Mojawapo ikawa ni growing process, ukawa unakuwa. Umezaliwa mdogo, unakuwa kimwili, kiakili, umbo na mambo mengine. Kwa hiyo na kuishi kwako baada ya kuzaliwa kuna mwisho. Umetoka kwenye udogo mpaka ukafikia umri, hutoongezeka tena kimo, hukui, lakini bado unaendelea kupiga hatua za mabadiliko mpaka muda wako wa kuishi duniani ukisha. Unaondoka, unapiga hatua nyingine, unakwenda kwenye maisha ya barzakhi. Unakaa hapo kwa muda kama ulivyokaa tumboni kwa muda, na duniani unakaa kwa muda, na barzakhi utakaa kwa muda, halafu utatoka hapo. Ukitoka hapo ndo maelezo yakaja, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, si vinginevyo kufa ni kwenda kwa Mola wenu aliyewaleta hapa, aliyewaumba hapa, na sio kwenda ni mujarradi wa kwenda tu, munakwenda kulipwa kile ambacho mmekifanya. Mnakwenda kulipwa, pametumika neno tuwafauna, mutalipwa, lakini wafaa ni uadilifu, huongezewi, hupunguziwi, hudhulumiwi. Kile unachokiandaa hapa, unakokwenda ndo utakutana nacho vile vile unavyostahiki, bila ya kudhulumiwa. Tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, mnakwenda kulipwa malipo yenu kamili kwa mujibu wa utendaji wenu siku ya Kiyama. Binadamu kakabiliwa na matatizo ya kuharibu utendaji wake, utumishi wake, na kaahidiwa kama ataharibu mahala pake ni kwenda kwenye adhabu ya milele. Sasa kila mtu uwezekano wa kwenda pabaya ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa kwenda mahala pema. Aya ndo ikamalizia kwa indhari, faman zuhziha anin nari, kwa mujibu wa mtihani mliokadiriwa nyinyi binadamu hapa duniani, na steji mnazopita, hatua mnazopita, na matokeo yanayokuja baadaye, atakayeepushwa na kuingia motoni, maana si kwa ujanja wako. Huwezi kuwa wewe mwerevu sana, mie siendi motoni, usije ukawa na akili hiyo. Kuna vitu umepewa vya kukusaidia, ukifaulu kuvitumia vizuri, sifa njema zote anastahiki aliyekupa hivyo visaidizi, sio wewe mwenyewe. Umeumbwa na akili, viungo vyako viko salama, vikaonekana havitoshi, ukaletewa mjumbe na akapewa kitabu cha muongozo. Kwa hiyo ukifaulu si kwa sababu wewe mwerevu sana, umesaidiwa kufaulu. Na ukifeli vile vile si kwa sababu wewe mzembe sana, lakini umeonyeshwa njia mbovu ambayo ukipita hii wewe utakuwa umezembea na unaharibikiwa. Lazima ujue binadamu kaongozwa njia zote mbili. Sasa ukizembea, uzembe hukutayarishwa nao, lakini wewe ukikujia ule uzembe unaung'ang'ania, unafanya vibaya kazi yako, utumishi unakuwa mbovu. Sasa atakayebahatika kuepushwa na njia ya kumpeleka motoni, wa udkhila aljannata, na akafanikishwa kupitishwa njia itakayomuingiza peponi, faqad faza, huyu ndo kafaulu mtihani. Alfauz ni mafanikio yanayopatikana baada ya juhudi, sio ofa wala sio uteuzi. Kwa hiyo sisi kama binadamu kuna mambo tunatakiwa tufanye hapa duniani, tuna majukumu tumepewa kuyasimamia hapa duniani, na ndio maana tukaitwa makhalifa. Kwa majukumu hayo ndiyo tunawekewa hisabu zetu, tunakwenda kukuta matokeo yake tunakokwenda. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na tambueni si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya udanganyifu.
Ni starehe fake, bandia. Maisha ya uhakika ya kudumu yako mnakokwenda, lakini hapa ndipo yanapotafutwa. Waqala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama mteuliwa, idha sa'altumullaha aljannata fasaluhu alfirdausa liannaha a'la darajati aljanna, munapomuomba Allah pepo, vile mkiwa na matumaini na mkafanya zile juhudi za kutaka mufaulu kwenda peponi, fasaluhu alfirdausa, muombeni Allah pepo ya Firdaus, liannaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdausi ndiyo daraja ya juu zaidi ya janna, peponi. Hakuwa na maana ya Mtume kwamba mkae muombe dua sana kwa maneno tu, muombe Firdaus, Firdaus, Firdaus. Lakini ukifanya yale mambo ambayo unajua ni ya kheri, ukisimamia yale majukumu ambayo umekalifishwa nayo hapa, kama kuamrisha mema na kukataza mabaya, jitahidi uyafanye kwa viwango vya juu. Hapa wanapopita na watu kwenye viwango, ndipo ambapo watu wengine wataharibikiwa waende pabaya. Utakuja kupitwa sana, usifaulu kupata pass marks. Sasa huwezi kwenda mbele, utabaki ulipo au utashuka chini. Idha sa'altumullaha aljannata, munapokuwa mnafanya asbabu za kumuomba Allah pepo janna, mkataka yale mambo ambayo siku ya kulipwa yatakupelekeni janna, fasaluhu alfirdausa, muombeni Allah pepo ya daraja ya juu Firdaus. Kwa hiyo msifanye mambo kizembezembe chini ya kiwango, mradi mimi ndo nishafanya nishaondoa wajibu. Usiwe hivyo. Tafuta nafasi walizofikia wale watu bora kabisa, wakafanya mambo ambayo athari yake imekuwa kubwa kabisa. Amalinaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdausi ndiyo daraja ya juu zaidi katika daraja za janna. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tabaraka alladhi.